Baraza la Magavana Wycliffe Oparanya amesema msururu wa majaribio ya kuwang'atua magavana huenda ukasambaratisha juhudi za kukabiliana na janga la COVID-19 humu nchini. Tazama.
Taifa limeshuhudia ongezeko la majaribio ya baadhi ya mabunge ya kaunti ya kuwabandua magavana kwa shutuma za kutowajibika. Wa hivi punde kujipata matatani ni gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu, ambapo baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti hiyo wametishia kumbandua siku chache tu baada ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi kunusurika jaribio sawia baada ya bunge la seneti kumwondolea lawama. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ameelezea majaribio hayo kuwa tishio kwa mfumo wa ugatuzi.
During this corona pandemic season, let us also not turn this season into a season of impeachments. We know that quite a number of county assemblies or counties are facing this crisis. And with the chair COG today, we want to make a special appeal so that we keep intergovernmental relations at their best. We keep all the leaders together so that we have all hands on deck working together to confront this health as well as economic crisis that's facing our country.
Wamalwa aliyesema haya wakati wa uzinduzi wa kamati mpya ya kiufundi ya uhusiano baina ya serikali ya taifa na zile za kaunti, akiwahimiza wawakilishi wa wadi kuupatia kipaumbele swala la COVID-19.
Na mambo ya korona, lazima kidole cha gavana na assembly yake wakae pamoja ndio uwe chawa ya korona. Rasilimali zote ambazo tumetoa bilioni 5 kama serikali kuu kuelekeza kwenye counties, lazima mabunge yetu ya county yakae pamoja na gavana waweke mikakati kupambana na korona. Lakini ikiwa wanapigana, Waswahili wanasema fahali wawili wakipigana ni nyasi ndio itaumia.
Maoni sawia yalitolewa na mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya aliyetaja hoja ya kuwabandua magavana kuwa isiyofaa.
On the issue of impeachment. And this is really a concern that at such a time when all of us are fighting COVID, some impeachments are coming up. Already we have dealt with one, and I hear that some are on the line. I want to urge the members of the county assemblies to restrain themselves in such a time and use these little resources that are now being used on impeachment to actually fight COVID-19.
Haya yamewadia wakati wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Isiolo wakipuuzilia mbali madai kwamba wanadhamiria kuwasilisha hoja ya kumtimua gavana wa kaunti hiyo Mohamed Kuti.
We urge people of Isiolo to be cognizant of this and stop these lies and go back to their developmental business.
If there is impeachment of the governor, it is the county assembly to initiate and do it and forward the Senate if that be. It is the assembly to ensure that if there's need be to impeach the governor, we do it.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.